Na mtazamaji wa KTV TZ Online, hii ni Zanzibar 2020 na tarehe 18 2020. Vijana wa CCM yani UVCCM hapa nchini wamekutana katika kiwanja hiki cha Mabata kuhakikisha kwamba wanakuja kuzungumza na wananchi, kuwaeleza sera zao, lakini pia kuja kuwaombea kura wagombea urais kwa upande wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini pia kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye anakwenda kuwania katika muhula wa pili kuhakikisha kwamba anamalizia miaka mitano iliyobakia kukamilisha miaka yake 10 ya kukaa madarakani kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Na hapa tutakuja kuwasikia wagombea ubunge pamoja na uwakilishi ambao wamefika katika kiwanja hiki cha Komabata kumwaga sera, lakini pia kuwaombea kura wagombea urais hapa nchini, nao pia kujiombea kura. Kasim Hassan Haji, yeye ni mgombea ubunge wa jimbo hili la Mwanakwerekwe, bila kusahau Ameir Abdalla Ameir, yeye ni mgombea uwakilishi katika jimbo hili la Mwanakwerekwe, pamoja na wagombea wengine kutoka maeneo mbalimbali kama vile jimbo la Mtoni.
Tuko hapa katika jimbo la Mwanakwerekwe kwa ajili ya kuitangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 25. Na leo hii tupo vijana imara kabisa. Vijana hoye! Vijana hoye! Tupo kwa ajili ya kukitetea chama chetu cha Mapinduzi kuleta ushindi wa kishindo. Na ningependa kwa kipekee kabisa awali ya yote kumwombea kura mgombea urais kwa tiketi ya Jamhuri ya Muungano Tanzania kupitia chama dume, chama cha ambaye si mwingine isipokuwa ni nani huyu? Ni nani huyu? Dr. John Pombe Joseph.
Nataka nimwombee kura mgombea wetu wa urais wa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa huyu nitakwambieni kwa nini namwombea kura. Kwanza namwombea kura kwa sababu ametoka katika chama ambacho kina misingi ya ukombozi na kina dhamira ya kweli ya kuendelea kuitetea Zanzibar na Tanzania. Lakini namwombea kura kwa sababu ni kijana. Ndiyo, hata Mwenyezi Mungu alivyoteua mitume wengi aliwateua wakiwa vijana, japo wachache walikuwa wazee. Sasa mimi natambua vipo vyama vingine tangu mwaka 95 nikiwa ni miaka 5 mgombea yule yule. Mwaka 2000 nina miaka mingapi sijui, nadhani miaka 20, mgombea yule yule, miaka 10 mwaka 2000. Mwaka 2005 yule yule, 2010 yule yule, 2015 yule yule, 2020 yule yule, na mwaka huu 2020 kichapo ni kile kile. Sasa namwombea kura Dr. Mwinyi, anaweza, anatosha, mtu sahihi kwa Zanzibar yetu sisi ambao tuna umri wa vijana. Itakapofika tarehe 28 msije mkasahau kuwachagua wabunge waliowekwa na Chama cha Mapinduzi, maana mkiwachagua hao na kule Mtoni mtakuwa mmenichagua mimi.
Katika jimbo letu hili la Mwanakwerekwe kuna jambo moja kubwa sana ambalo limetendeka, hususan katika sekta ya elimu. Tuna jengo kubwa sana ambalo limejengwa na Dr. Shein, ni jengo la ghorofa. Tutahakikisha vijana wetu ambao mpo hapa, fursa ambazo zipo za kwenda kusoma katika uchumi wa buluu ziwe zinatoka nyingi katika jimbo letu la Mwanakwerekwe. Mtakapotupa nafasi na kutuchagua, tutahakikisha vijana mnakwenda kusoma pale na tunasimamia mambo yote ya elimu katika jimbo letu, kuhakikisha tunatokomeza na sisi zile zero na kupata fursa katika nafasi hizi za uchumi wa buluu. Jambo jingine, Mungu ametujalia tumepata hospitali mbili katika jimbo letu. Tuna hospitali ya Magogoni, lakini tuna hospitali ya Nyarugusu. Katika jimbo letu hili tunakwenda kuhakikisha mkitupa nafasi na mkituchagua, hizi hospitali zinakwenda kufanya kazi masaa 24. Wenzetu waliotutangulia Wabunge wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wao walijenga majengo, lakini sisi tutahakikisha majengo yale yanaenda kutumika masaa 24 katika kutoa huduma kwa kina mama ambao wanakuwa na wakati mgumu wa kwenda kujifungua na mambo mengine.
Hao ni baadhi ya wagombea ubunge pamoja na uwakilishi katika majimbo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Na sasa tunakwenda kumsikiliza Tabia Maulid Mwita ambaye ni makamu mwenyekiti wa UVCCM hapa nchini. Ana nini la kuwaeleza Watanzania? Ana nini la kuwaeleza Wazanzibari?
Mimi makamu mwenyekiti nimejidhatiti na niko vizuri katika kumwombea kura Dr. Hussein Mwinyi. Sijui wewe mwenzangu, nyanyua mkono kama unaweza kumwombea kura Dr. Hussein Mwinyi. CCM oye! Kwa hivyo salamu ziwafikie kwamba umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, kazi yetu ya kwanza ni kuhubiri amani, lakini pale utakapomwaga ugari, sisi tutachukua mboga yetu tuondoke nayo, ubaki na ugari wako uliomwaga chini. CCM oye! Watatuweza. Namna hiyo sisi ni watu wa VIP. Ni ngumu kutushika. Ushindi wa safari hii ni ushindi wa asilimia 99.99 mapema saa 4 asubuhi. Kwa hivyo niwaombe vijana wenzangu, Oktoba 28 itakapofika asubuhi mapema, mimi, wewe na mwenzako, twendeni kwenye vituo vya kujiandikishia kupiga kura, twendeni tukachukue kura zetu, tuzichukue, tuziangalie, tuzichore, tuweke wa CCM oye!
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tutumie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.